Huyo ni superstar Tanzania Rayvanny Vanny Boy akiwa anadondoka hapa
Yes, huyo una tuzo zake. Yes.
Julius Nyerere, Dar es Salaam.
Pia wengi wanashaurianaga kwamba ukimtukana mtu fulani, ukimsema vibaya mtu fulani, watu watakuzingatia, lakini that's not true. Ukifanya kazi nzuri watu wataiona. Kwa hiyo wadogo zangu of course nawapenda, lakini wafanye kazi nzuri, waendelee kujituma, ila next level hatujawahi kuwasign.
Okay. Na kurudisha kwenye tuzo kidogo.
Hatujawahi kuwasign.
Rayvanny ni msanii gani ambaye pia amekupongeza baada ya kuchukua tuzo? Yaani mtu wa kwanza kabisa star kibongo bongo.
Wengi wengi ziliingia kwa pamoja yani.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema nani alianza nani alifuata, lakini ni wengi. Sasa mimi naongea na wasanii wengi.
Okay.
Yes.
Anything labda kwa Harmonize. By the way, pia naye ameshinda tuzo.
Yeah.
Ungependa kumwambia nini?
Harmonize nampongeza na nawapongeza watu walioshinda, sio Harmonize tu, wote walioshinda kwa sababu tunaitangaza nchi yetu. Yes, nawapongeza watu wote walioshinda.
Sawa.
Tuliona last time alipoenda Marekani alikuja na tuzo yako.
Mimi
Wewe umembebea labda?
Yeah. Zangu nyingi kiongozi, si ndazibebaje? Yaani zangu mwenyewe zimenitosha kubeba, lakini hapo Kenya ni dakika 30 tu, nusu saa, saa moja imefika.
okay.
Nafikiri wale wanaorganize wenyewe jinsi ya kuzifikisha. Kwa unaweza kubeba tuzo ya mtu ukaivunja, sababu niko na tuzo nyingi. Ningeweza kuvunja tuzo ya watu, lakini nimeongea na Harmonize, of course alinipigia na tumeongea. Sasa mimi na Harmonize tunaongea sana. Alinipigia tukaongea, nafikiri tuzo yake itamfikia.
Sawa, mimi
Imekuwa rahisi kiasi gani kwako kwa msanii kutoka Tanzania kupata tuzo nje ya nchi, tuzo 5? Hatujawahi kuona kitu kama hiki. Imekuwa rahisi kiasi gani? Labda pengine mtu anaweza kusema haikuwa rahisi, labda hizi tuzo za mchongo na nini. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ungependa kuizungumziaje kuhusiana na hii situation?
Hamna kazi rahisi, kupata tuzo ni kazi sana, unabidi ufanye kazi sana. Kila nilichoshinda wewe kafuatilie ni kwa namna gani ambavyo tunajituma mpaka tuna mimi silali mzee wangu. Mimi nazunguka kila siku. Kwa unajua naruka na ndege masaa 16, 13, 7, 8. Wengine wamelala nyumbani, mimi nahangaika sana. Nafanya kazi sana. Of course ukiangalia reaction ya kazi zangu nazofanya, unaweza ukaona mwenyewe kwamba okay, huyu jamaa ana deserve. Na sio rahisi. Usiseme ni rahisi, ni kazi sana kushinda tuzo.
sawa, Rayvanny hongera.
Ndio.
Mimi nina moja ningependa kujua kwako. Kwenye iftari pale Ikulu tuliona Diamond na Harmonize wakipeana mikono. Of course mtandaoni watu waliopongeza sana kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia wewe uliposti ukimtakia heri ya kuzaliwa Harmonize na ukaandika caption nzuri sana pia ukipongeza kile ambacho umekiona. Lakini baada ya hapo tunaona mtandaoni ameendelea mengi watu kuzungumza, wengine wakienda mbali wakisema kwamba ile pale ilikuwa ni siku ile tu kama show off kwa watu huku nje, lakini wale wawili hawakumaanisha kile ambacho tumekiona. Unawajua, umeishi nao muda mrefu wote wawili, Simba na Harmonize. Unalizungumzaje hili? Pengine ni kweli ilikuwa ni show off tu, lakini kwenye mioyo hawajamaanisha kile ambacho tumekiona pale.
Kiukweli kuingia kwenye moyo siwezi, lakini nitajibu kwa ninavyojua. Na ndio maana nilipost kwenye birthday ya Harmonize. Nafikiri mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kuweka amani, pasiwe na ugomvi, pasiwe na vita. Kama ambavyo mimi nimetoka Wasafi, changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini at the end of the day tumeweza kuitunza amani na maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu mtu mwingine anajua bana, zikishatokaga hela unanuna vita, mimi natoaje mahela yote hayo, lakini at the end of the day tunafanya kazi, tunafanya biashara na familia inabidi iendelee kuwepo. Same thing nikawa namwambia Harmonize, ni kitu ambacho Diamond pia alikiona pia, kwa sababu mimi nilikuwa na kila sababu ya kusema tunaweza tukagombana, umeona, lakini tuliweza kuitunza amani. Kwa hiyo nikamwambia pia sidhani kama kuna faida yoyote ya kuendelea kugombana. Nafikiri imefika time hata Harmonize mwenyewe ashaongea mengi kuhusu kuongea na Diamond kwamba tunafika time tushakuwa watu wazima, maisha mengine inabidi yaendelee. Mtu anaweza akasema kwamba tunapunguza utamu wa game. Mimi nafikiri utamu wa game hauwezi kupungua kwa sababu competition itaendelea kuwepo hata kama mkiwa mnaongea, kwa sababu huyu akitoa kazi kali, mwingine atatoa kazi kali pia. Kwa hiyo inabidi mshindane kwa mafanikio ya kama sasa hivi mtu Ray kashinda tuzo 5 na mwenyewe anaingia studio tena kurekodi mawe. So unanielewa sijui. Lakini tukikutana tunaongea, inapobidi kumpost na post, mimi nimepost Diamond ameenda kucomment, marafiki zangu kibao wana comment ambao ni wasanii wenzangu, na game inaendelea kwenda. Kwa hiyo mtu mwingine anaona huyu kafanya hivi, mwingine ataona kafanya hivi. So it's better tukaweka amani kuliko kuweka vita, kwa sababu vita inaishiaga sehemu mbaya na ina affect generation kubwa.
Tuliona ulifanya performance kwenye harusi India na ukasema wewe na Rihanna ndo wasanii pekee ambao mliperform kwenye harusi.
Yeah.
Wengine wakaona pengine Rayvanny alilipwa pesa nyingi kwenye hiyo harusi, au pengine kwa sababu Rihanna alifanya ndio maana na yeye akafanya. Ni kwa brand ambayo unayo wewe, ikitokea mtu anataka ufanye performance kwenye harusi yake kwa huku kwetu, utaiworth kama ulivyo worth kwa nchini India?
Yeah. Yeah. Ni management na ndo wanaojua price ya msanii wao, nafikiri wao ndo wataongea nao, lakini sio kwa sababu Rihanna alifanya eti na wewe ufanye. Sasa utaenda wapi? Utajua shughuli iko sehemu gani? Jamani, niko India hapa na shughuli. Hapana. Watu wanakutafuta, wanataka ukaperform. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa sababu naweza nikasema ndo msanii wa pili, of course wa kwanza kutoka Africa kwenda kufanya show India, kwa sababu sio eti unaenda kufanya show India, show ya Mtanzania aliye India. Unafanya show India kwa
Kwa
Kwa hiyo.
Wahindi.
Wahindi.
Umeona? Uliona ninavyofika airport mpaka nimeenda sehemu zote, nimezunguka, nimeenda Chandigarh, nilikuwa Delhi, na pia kuna marafiki zangu wengine pia tutaka tukutane Mumbai, na pia tuna kazi nyingi tumezifanya India, tutaenda, lakini pia sio mihemko ya wahusika. Sababu kila msanii anatamani kushinda na kila msanii anatamani kulalamika, ila wao wanajua reality, nani ana deserve. Mtu mwingine anaweza kuona kama nimpe huyu kwa sababu ataongea, tumpe huyu kwa sababu atalalamika, tumpe huyu kwa sababu ana nguvu, watu watamsifia. No, ana deserve apewe. Anaweza kama ametoa nyimbo msanii underground tu, kama kuna dogo ameimba roho yangu mi wewe.